What did you inherit from your husband, Rachel Otuoma? Ulieka watu kunitusi mimi na bwanangu. Rachel Otuoma, me, my husband left me millions. What did your husband leave you? Bwanako alikuachia nini? You want to compare yourself with me? Bwanako alikuachia nini, dada? What did you inherit from your husband that you want to compare yourself with me? Mtu mwenye bwana alimwachia boxers anakuja hapa kuni compete with me. Sisi wenye tuliwachiwa life insurance na mapesa for the rest of our lives and education policies. My dear, mimi I play a very different league. Wewe mwenye ulistruggle hata mume wako akiwa mzima, mume akiwa mzima, unakaa kwa live karibu ulale ung'orote ukiwa unacheza na machinese.
Rachel Otuoma, your silence sometimes back saved you a lot of things. You made other people, and I believe that you are a smart woman, full of wisdom. Your silence actually proved to us so many things. You made other people love you so much. But I don't know what has happened in between here. Now you are exchanging words with Diana Rose. Let me tell you, she came clear and say, I am sorry if I ever hurted you in any way. That doesn't mean that she's weak. That woman is very strong and very dangerous. Now let me tell you, you should be worried of her silence, because silence from anybody whom you are talking shit or insulting doesn't mean that that person is weak. She's going to restructure, assemble. She's going to actually do a lot of research about you, and she's going to come for you. My sister, you will cry. Let me just give you a comment that I read some times back. A lady commented that you are only left with a wheelchair na kitambaa ya kupanguza mate. You can see now they are now turning back at you. Have you ever asked why? In the last minute of our brother Ezekiel Otuoma, you had people like Obed Andela, Cindy close to you. These are the people who are going to talk shit in public about you. They are going to say everything. You will cry, my sister. Go and buy Panado. Go and buy P2, Maramoja, Action, Kaluma, Sona Moja, anything that you can take to calm yourself down, and glucose added on it, because you are going to cry. That was so wrong. You should have decided just to go silent and do your own things in your own way. The words that she's going to use, the English words, if you don't understand those English words, call me. I will translate it to you, because she's going to come with an English from Cambridge University. My sister, you will cry. No, if I were you, I could have just gone silent and do my own things. But what you are doing and you are still doing as per now is going to harm.
Jitayarishe. Utaamuka upende usipende, na mimi nakwambia nitakuita usiku nikiwa uchi. Nimesema kuma yangu ndio itaita Otuoma mume wako kwa kaburi. Ataamka na atakuwa anatembea na mimi akienda kutafuta bwana yangu na kaburi ya bwana yangu. Otuoma, your husband must call my husband ndiye anionyeshe pale amezikwa. That is what is going to happen on this platform. And I have told you, mimi, I am a shameless woman. Never will I have shame. Na nitaleta sura ya huyo nini? Huyo mtu wenu wa Don Palace. Huyo bwana mwanaume mwenye unamtomba huyo wa Don Palace, nitaleta sura yake hapa. Na nilete video juu rafiki yako wa ndani ndiye alikuwa na kurecord mwanaume akiingia mkipanga matanga ya bwanako. Ndio maana ulikuwa unakataa tusipangishe na ufungue mlango. Siku ya kwanza bwanako alipokufa ulikataa mlango isifunguliwe kimila na desturi zetu, juu ulijua ulikuwa umetombwa kwa hiyo nyumba hiyo siku bwanako ile siku alikufa. Sasa nitaita Otuoma mimi and I'll call him by right juu alikufa kwa nyumba ukitombwa. Nitamuita aluongo chuori mabi ankodi. Nataka tupimane uenda wazimu Rachel Otuoma.
Ulikuwa unataka nifanye vile wewe ulifanya bwanako? Ulikuwa unataka niache Otuoma vile wewe uliacha bwanako? Ujui vile alizikwa? My friend, Otuoma was somebody very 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 known and si kama huyo wako alikuwa tu mtu hivi hivi. Ndio maana alizikwa tu hivi hivi, hata ujui shamba alizikwa.
Leave me alone. Online widow. Go and fix your teeth za hapa mbele. Irafuok. Bingeni irafuok. Mbele kadi huwezi smile hivi. Unakwanga tu hata hiyo onekanagi. You know. Meno ionekani because wewe ni kapengo. Ma werikoda bwana. Wachana na mimi. Just leave Rachel alone. Ah, siogopi anything. Leave me alone. Online widow. Leave me alone. Mwenye hata jui grave ya bwanake iko wapi, alizikwa wapi. Leave me alone. Werikoda. Si ati nakuogopa. Wewe ni binadamu, wewe ni mwanamke kama mimi, siwezi kukuogopa. Tunapelekana tu. Leave me alone. Katafute grave ya bwanako mali alizikwa. Katafute grave ya bwanako mali alizikwa. Toka huko US, enda ukatafute grave ya bwanako mali alizikwa, ndio ujiite widow. Unajiita widow na hata huku unashughulikia huo mtu. Vile ulikuwa unataka niache Otuoma, hivyo hivyo ndio uliachanisha huyo mwanaume. Hapo ukiniga, atakufa, sijui nini nini. Leave me alone now. Werikoda. Leave me alone. Go and fix your teeth. Hapa enough work. Wewe hauna meno kutoka hapa mpaka hapa. Ndio maana unaongea, you see that Rachel? Because you don't want your meno. Hata fadhali zangu zinaonekana. Juu hutaki meno zako zionekane. No, no, fix your teeth. Ziende ziwekwe ndio usmile kama Nyakabondo akiongea meno inaonekana. Kapunye, just leave me alone, Kapunye. Mimi sikukutuma ukuje karibu na mimi. Sikukutuma. You, wewe ndo nakuongelesha, not any other person. Wewe ndo nakuongelesha. Sikukutuma ukuje karibu na mimi. You call yourself a widow. Widow, and you don't know where grave ya bwanako iko. Eh? Unajua hata malio grave iko. Hata shamba ulimzika kama refugee. Ati widow. Na ulizika bwanako kama refugee. Werikoda. Werikoda. Surgery kaput. Umetry kuweka lembi obed matindo. Onge ok bed matindo ngo. Surgery kaput. Podi mana hivi. Surgery kaput. Team. Surgery gone wrong. Werikoda. Just leave me alone. Leave me alone. Nitukane na kila kitu, but mimi Rachel, I don't care whether you say what and what and what. I don't care. That and look for your husband grave. Hata hujui mali grave ya bwanako iko. And you call you are an online widow. Online widow. Toka huko US. Nyaka kuma iike chuori. Ndio niamini wewe ni widow. Mjane. Ati mjane 001. Mjane 001 na hujui mali hata grave ya bwanako iko. Mjane 001. Mjane 001. Katafute grave ya bwana mali iko. Enda utafute. Ndio ukuje uongeleshe mali mimi najua mali grave ya bwanangu iko. Sawa? Werikoda.
Gilembo mokuot. Hata ujaribu kuipeleka surgery, haiwezi kuwa, haiwezi, bado itakuwa tu no. You know, I cannot, I cannot. Na meno ya juu hata iko. Weri koda. Weri koda.
Ni Monday, March 17th. You need to return us that money by Friday. And if you don't return it, somebody will be in touch with you. Na hii sio nini? Hii sio vitisho baridi, by the way. Uliza mwenye anajua, ask your friend mwenye ako karibu because anajua what is going on. Umesikia? So tuacha tukimbizane vile inafaa kukua, because huwezi ukakuja kwa platform unadharau marafiki zetu ambao walitoa pesa zao na sisi na pesa zetu, ati unatutusi. Kama hukutaka pesa, my dear, ungetuambia hutaki pesa. Hapo kwa platform vile tulipanda, ungetuambia hutaki pesa. Sisi hatungekupatia pesa. Haingekuwa kitu. There is no, we cannot force ourselves to give you money. Umesikia? So hao watu wenye walikuwa wamekupatia hizo kiburi wote, nimekuambia Rachel, mimi personally as Diana Rose, I am pursuing this as Diana Rose because thank God this time I sent you money. So me and the group of women in my friends who sent you money, we need that money back. And I'm saying it without shame because you decided to disrespect us on this platform.
Hello, good morning. How are you?
Yeah, I'm fine.
Is this Phone Store Kenya?
Yes.
Oh, okay. So I'm calling because I had seen your phones being marketed on TikTok by one Rachel Otuoma.
Yes.
Is she still your brand ambassador?
Yes. Yes.
Okay, now I wanted to buy a phone, but I'm not going to buy a phone because Rachel Otuoma, your brand ambassador, is mocking women with mental illness on her platform.
Mm-hmm.
And she's also mocking women that are survivors of gender-based violence.
Mm-hmm.
Is that what your company is okay with?
No, that is Rachel individual as individual, not our company.
No, it's not Rachel as an individual. So if you guys are okay with endorsing an individual that is violent, we are also going to be coming for your company. As social media, we are coming for your company. That is what I call to inform you. Individuals that stand and market companies must be have some form of integrity. So if you think it is her as an individual, then we are going to be dealing with the companies that she's endorsing.
1.25.
Sawa sawa. Sa tuko na nyinyi, yes, thank you.
15 5. Okay, I've heard you.
So that is something that I'm making you aware. So watch out for TikTok, watch out for your website. We are coming. We are making people aware that as a company, you are okay with a violent person.
Yeah, ndio
Sawa. Aya, aya, asante.
nimekusikia. Okay.
Haya, hiyo tumemalizana nao. Message home, si ndio? Hiyo si message imeingia nyumbani vizuri,
Yeah, that's okay.
hivyo ndo vile iko. The message is home. That's the alafu ebu
Si mtutafutie the last clip. Tafutieni the last clip kwanza, walipata clip.
the last one is nini? Ile company ya tours and travel. Nilikuwa nimesikia eti wanaenda mpaka Kajiado. I need two people who can travel to Kajiado. I am paying hata kama ni flights. I want people who are going to go there.
Rose Nyakosoko, I ask you in the name of Jesus, please, hiyo kitu unafanya sahi, stop it. Sasa unapigia kampuni penye Rachel Otuoma anafanya kazi, please Diana Rose Nyakosoko, stop it. This is how sisi Wajaluo we end up being poor. Mnataka muharibie mtu kazi ati kwa sababu hamuelewani. So wacheni niwaulize, Rachel Otuoma akipoteza hiyo kazi, wewe kama Mjaluo umekaa hapo una support Diana Rose sahi, wewe itakusaidia aje? Mbona sisi tuko na hii mentality ya kwamba tunataka kumharibia mtu, we want to pull somebody down. Hata US nilikuwa nasikia Wajaluo ndio walikuwa na seti wenzao ati oh, huyu hana papers ndio akuwe deported. Luos, please let us stop that kind of mentality ya kwamba lazima tuvurute mtu chini. Let us stop it, guys. And why is it that it is all the time Luo women fighting on social media. The other day another Luo woman sijui alienda penye pilot fulani alikuwa anafanya kazi akisema kwamba ati huyu mtu anafanyanga kazi akiwa amelewa, and that guy was suspended. Luo women, stop it. The jealousy ich lit maungono must stop. Atiko kanyo kaka Pascal Sunguja kano achiel kende matek tok ta.
Mana mpaka trela itoe sanduku ya Otuoma kwa chini ilete juu.
Na tuweke hapo hivyo tishu, anaweza tuangushia mafi hapa tushangae.
Kwani nasi alizikwa na diaper ama haikuwekwa? Kwani watu wa Montezuma wakuweka diaper vizuri? Aya.
Chineke mo, bịa nyere m aka.
Third world war between Diana Rose and Rachel Otuoma has reached the brim. It has really escalated. It's really intensified. And I have a feeling that whoever is being hurt here the most is the family, especially mother to Ezekiel Otuoma. Is going through hell right now. This is now the real time, real funeral has begun. Because going round on social media, seeing your own brother, your own son being posted somewhere, somebody you just lost recently, being discussed, mocked on social media by some people. They are actually regretting forever receiving any contributions from the TikTok family and other people on this app. She's going through hell right now. Diana Rose, I know Rachel has actually done something wrong to you, but please temper justice with mercy. We are not all clean in the eyes of God. We do mistakes, and some battles are just meant for God to fight for you. Please forgive her and let us move on. It's okay not to be okay, but to some extent, this is hurting other people the most. We have got people who really loved this guy, who really respected this guy, but going to this extent of talking whatever it's being talked about, discussed about, no. Calm down, please. Calm down, I beg you. In the name of God, calm down. This is hurting the family. This is hurting the mother so much. It might not be hurting Rachel that much, but it's hurting the mother, the woman who gave birth. And I know she might be going to stand on that fresh grave and talking to the son and telling him, my son, I know I failed you. I know this was wrong. I could have worked so hard for not to receive anything from these people who are talking shit about you. I regret, but please forgive me. She's having some words that she's talking on that grave. Please, let us not just be clapping where wrong things are being talked about.
Ezekiel Otuoma aluongi an anya Kosoko. Nyaku mager ma joma nosetho mor nindo morumo motho modhi moa duto te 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 aluongi kendo kagiyoni ni iwuog e bur kuma intie sani. Jaodi emomiyo aluongi. Chiegi emomiyo aluongi iwuog e bur sani. Kagoni pat nyara kawuono adwa ni iwuog e bur mondo idhi konya manyo kuma noike chuora. Imany kuma noike chuora cha mondo chiegi okonya manyo kuma noike chuora. Kiseyudo chuora, ichung chuora mondo odonj kuom chiegi. Adwa ni chiegi kamoro amora mowuothe to biro neno chuora. Aluongi Otuoma. Aluongi kawuono ni kendo abiro luongi kawuono.
Diana Rose na Rachel Otuoma, tuliwaambia punguza kiburi. Imagine umesaidiwa na watu TikTok, mtu alitoa 50 bob, 100, 200 zika come up to hizo milioni zenye ulipata, alafu unaanza kutusi watu. Anyway, Diana Rose is doing the Lord's work, my people. Ndo from there you will learn to appreciate the small things that you get from people. Diana Rose ana call all the endorsements zenye Rachel alikuwa nazo Kenya. So far online war ya Diana Rose ime bring down Riri Collection Company, hiyo account ishabaniwa. Na so far Diana Rose amepigia kampani karibu tatu simu. The CEO. How can you make someone a brand ambassador with a bad behavior online? Na huyo mtu anawaadvertisia vitu zenu online kwa account yake. Alafu wale wenye mlikuwa mnasema ati ataenda US, ashatuma email US kwa embassy.
And you know that lady very well. Diana Rose is a no-go zone. By the way, learn to respect people's money. Wacha kiburi. Unakuwa na kiburi na kuna mtu alifuliza, kuna mtu aliacha mgonjwa mahali akasema wacha nisaidie huyu mwenzangu pia mwenye ako na shida. Kuna mwenye alikopa. Guys, Kenyan TikTokers. Hey, yani at all means respect people's pocket. Acheni niwaambie ukweli. If you cannot, hey, huku nje ni kubaya. Don't joke with everybody, but never joke with Diana Rose. Hey, kitu anaendelea kufanyia Rachel Otuoma, sijui kama Rachel Otuoma ataamuka leo. Ukweli. Because you being a brand ambassador, hufai kuwa na scandals. You should be portraying a very good behavior to the people una advertisia kazi. You all see what Rachel does. Hey, Huruma ni estate. Si Diana Rose. Anyway, aluta.
Argue na mtu ajui hata alizika bwana wapi. Siwezi argue na mtu ni online widow. Siwezi argue. Siwezi argue. Mtu hata ajui bwanake alizikwa kwa shamba gani. Siwezi. Mtu ajui hata bwanake alizikwa kwa shamba gani. Online widow ajui hata bwanake alizikwa wapi. I cannot argue with that person. Never. How can I argue with somebody mwenye ajui alizika bwana wapi? Kwa shamba hata ajui alikanyaga. Alikanyaga hiyo shamba. You call yourself a widow and you don't know where your husband alizikwa. I cannot argue with such person, my darling, I cannot. Leave me alone. Wewe ndio ulijileta kwangu. Mimi sikujileta kwako. Sawa? Just leave me. Let me be. Let me be. Wewe ndo ulijileta kwangu. Wewe ndo ulikuwa unanicharaza na Otuoma. Hey, leave Otuoma. Vile wewe uliacha bwanako time ya corona akakufa, hata hujui ulimzika aje. Hivyo ndio ulikuwa unataka niache Otuoma wangu? Hii kichwa si kaa yako. No, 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 no. Heri mimi ni ule widow nilikaa for better for worse mpaka bwanangu akazikwa. Wewe je?